Kwa kuwa nasi Zinduka Online TV, leo tuko hapa kukuelezea kuhusu vidonda vya tumbo. Tukisema vidonda vya tumbo kwa jina la kitaalam tunaita peptic ulcer au duodenal ulcer. Ni nini vidonda vya tumbo? Vidonda vya tumbo ni ile hali ambayo kuta za tumbo zinakuwa zinatoboka mpaka kwenye misuli laini ambayo misuli hii imeizunguka tumbo. Kwa hivyo inapofika kidonda mpaka kwenye misuli ile, tunapata kidonda cha tumbo, na vidonda hivi baadaye vinakuwa vinatoa damu. Na pia tukiangalia upande wa pili, unawezekana mtu hana vidonda vya tumbo, kuna kitu kinaitwa michubuko ya tumbo. Ujue tofauti, michubuko ya tumbo inatokezea katika ile tunaita layer au tunaita juu ya utumbo wa ndani. Kwa hiyo leo tutaongelea kuhusu vidonda vya tumbo. Kipengele kinachojia chingine tutakuja kuongelea kuhusu michubuko ya tumbo. Tujue sababu gani ambazo zinapelekea vidonda vya tumbo. Kwanza, sababu ya mwanzo, mtu kupata wadudu wa maradhi. Tukisema wadudu wa maradhi tunaita bakteria, ambao kuna bakteria wako special. Hawa kazi yao wanaingia katika ukuta wa tumbo na kazi zao wanafanya ni mbili. Inawezekana bakteria hawa wanaenda moja kwa moja kula ule ukuta, tunasema wanaenda uchuna kidogodogo. Lakini aina ya pili wanaenda kuharibu, wanazalisha tunaita urea, tunaita ni besi. Kwa hivyo inapozalishwa besi ya urea tunaita ni besi. Kwa hivyo inapozalishwa besi kwa wingi, kwa hivyo mwili utatoa asidi nyingi ili kuweka sawa kile kiwango, lakini pindi wanapozalisha besi, kwa hivyo na asidi inakuwa nyingi, asidi itapelekea zile kuta zichunike kirahisi. Kwa hivyo tukiangalia sababu nyingine, mtu kuwa na mawazo. Hapa tunajua vipi mtu anakuwa na mawazo. Kwa hivyo kuna mtu unaweza ukamkuta ana mawazo mengi sana. Kwa hivyo unapokuwa na mawazo mengi sana, kwa watu ambao wamelazwa kipindi kirefu, hawezi kuinuka, au amekatwa mguu, au amekaa ICU, au mtu tukapata mawazo ya hafla, kwa hivyo itapelekea acid izaliwe kwa nyingi. Inapozaliwa kwa wingi itapelekea ule ukuta kuchunika kidogo kidogo. Kwa hivyo itaanza michuniko, michuniko ikiungana na michuniko zaidi, mtu huyu mwisho atakuja pata kidonda. Na pia tukiangalia watu ambao wanatumia dawa za maumivu. Tukisema dawa za maumivu, kuna aina za dawa za maumivu tunaita NSAID. Dawa hizi unapokula muda mrefu hupelekea kupata vidonda vya tumbo. Na dawa mfano kuna diclofenac na aceclofenac, na dawa nyingine unaweza ukaziona. Na pia mtu ambaye anatumia dawa hizi anaweza akaja akapata matatizo haya kutokana na hii utumiaji wa holela ambao si wa kawaida aliyopangiwa na daktari. Na hii sana inawakuta wanawake. Unaweza ukajua hapa wanawake wanapata vidonda vya tumbo wingi kwa sababu akingao wanatumia dawa hizi ili kutuliza maumivu ya tumbo. Kwa hivyo nakuhusia, kuna aina ya dawa nyingine ambazo utakuja kutumia zitakuwa ziko salama, nitakuja kuelezea kipengele kijayo. Na pia tukiangalia sababu nyingine ni watu kupata kensa ya tumbo. Kwa hivyo mtu anapata kensa ya tumbo, kama mfano maradhi yanaitwa Zollinger-Ellison syndrome. Maradhi haya ukipata inapelekea acid inazaliwa kwa wingi ndani ya tumbo. Inapozaliwa acid kwa wingi kupelekea michubuko, kiungana na michubuko tunapata kidonda cha tumbo. Na pia ni watu wengine tukiangalia wanaovuta sigara au mtu analewa sana. Kwa hivyo tunajua sigara unapotumia inaathiri sehemu zote, sio kwenye tumbo, maanake tunaongelea mifumo yote ambayo katika mwili. Na pia tukija katika dalili zake, vipi utajijua kama mimi na vidonda vya tumbo? Dalili ya mwanzo, tumbo linauma sana juu ya kitovu au linakuwa linawaka moto. Kwa hivyo unakuta tumbo linawaka moto na maumivu makali ambayo unaweza ukagaragara au unaweza ukalia. Kwa hivyo ujijue, hiyo ni dalili ya vidonda vya tumbo. Na pia nyingine, kutapika damu. Tukiangalia dalili hii, kutapika damu, au kama hukutapiki damu, unapoenda haja kubwa unakunya kinyesi cheusi. Kwa hivyo hii ni dalili ambayo una kidonda cha tumbo. Dalili nyingine hapa zimegawika. Kuna watu wengine wakipata vidonda vya tumbo anapokula huhisi afadhali, lakini mwingine anapokula hupata maumivu makali. Kwa hivyo hapa kuna unaweza ukajikuta kama unahisi ninapokula chakula napata maumivu.
Hiyo ni dalili ya vidonda vya tumbo. Au unaweza ukahisi mwingine anaamka usiku hafla, ana njaa, anataka ale kitu, maumivu makali yamembana, anapokula kitu chochote tu maumivu yanapungua. Hizi ni dalili nyingine. Pia tukiangalia kutojihisi vizuri katika sehemu ya kifua, unahisi tafrani, unahisi kama kitu. Hii ni dalili ambayo ya vidonda vya tumbo na gesi ambayo imejikusanya. Tukija katika athari zake, nini athari zake vidonda vya tumbo? Tukiangalia athari kubwa ambayo inajitokeza kutoka damu mdomoni. Kwa hivyo unapopata vidonda vya tumbo, athari kubwa itakayojitokeza, unakuwa unatoka damu mdomoni na unakuwa unatapika damu, inawezekana ni nyingi au kidogo. Na pia kuathirika sehemu tofauti, mfano sehemu ya kongosho na sehemu nyingine. Na pia kupasuka kwa kuta za tumbo. Kwa hivyo ukuta unatoboka mpaka unapasuka, hivi inaongezeka vidonda. Kwa hivyo asante sana kwa kuwa nami Zinduka Online TV. Usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kucomment. Asante.